Ndugu zangu, tumekusanyika mahali hapa kwa ajili ya ndugu zetu marehemu waliotutangulia. Na hivyo nipende kuwapa pole sana kwa kuwapoteza ndugu zetu tuliowapenda. Poleni sana. Katika kitabu cha Mhubiri, Mhubiri anatuambia kila jambo lina wakati wake. Na hivyo anaweka mtiririko mrefu wa matukio. Na mwisho anasema kuna wakati wa kuzaliwa na kuna wakati wa kufa. Na hivyo ndugu zangu, kama umezaliwa, kufa ni lazima. Ndio maana katika maandiko tunaambiwa kila nafsi itaonja mauti. Katika katekisimu ya Kanisa Katoliki na hasa katika mafundisho ya komunyo ya kwanza, watoto huwa wanafundishwa sehemu ya kwanza kabisa umuhimu au maana ya kwa nini wao wapo hapa duniani. Na hivyo katika katekisimu hiyo tunaambiwa Mungu alituumba ili tumjue, tumpende, tumtumikie na mwisho turudi kwake mbinguni. Na hivyo ndugu zangu, sisi kama wabatizwa tayari tunamjua Mungu. Kazi iliyo mbele yetu ni kumpenda na kumtumikia. Hiyo ndiyo kazi kubwa ambayo tunayo. Yesu anatuambia, anayenipenda atazishika amri zangu. Na kama tunampenda Yesu, basi tunafuata yale anayotuelekeza. Na tukifanya hivyo, hiyo yaweza kutoa hatima ya maisha yetu ya hapa duniani, kwamba ni wapi tutaelekea baada ya kufa. Ndugu zangu, imani ya Kanisa Katoliki pia inaweka mbele yetu makundi matatu. Kuna kanisa la washindi. Hawa ni watakatifu ambao tayari wako mbinguni, na hivyo sherehe yao ni tarehe 1 Novemba. Na leo tarehe 2 tunawakumbuka ndugu zetu marehemu. Hawa ni waamini. Hili ni kanisa la wale ambao wako toharani. Hawa ndio wale ambao wanahitaji msaada wa sala zetu kwa ajili ya utakaso wao ili waweze kuingia katika furaha za milele. Nasi kama wasafiri, tukiwa katika safari yetu ya hapa duniani, tunaingia katika kanisa hilo la wasafiri. Na hivyo muunganiko wa makanisa haya matatu una umuhimu mkubwa sana katika imani yetu ya Kanisa Katoliki. Hawa watakatifu ambao tayari wako mbinguni wanaunganika na sisi ambao tupo safarini kwa ajili ya kuwaombea ndugu zetu ambao wako toharani. Tunakumbuka na tunaelewa ya kwamba nafasi tulionayo ya kubadilisha maisha yetu na kuchagua hatima ya maisha yetu ni pale tu tunapokuwa hai. Na hivyo baada ya kufa hakuna chochote ambacho tunaweza kukifanya kurekebisha yale ambayo tuliyafanya tukiwa hai.
Na hivyo ndugu zetu hawa ambao wako toharani, sisi wasafiri pamoja na kanisa la washindi tunakuwa kwao kama wadhamini. Wanategemea sana msaada wetu sisi, tuweze kuwadhamini, tuweze kujitokeza kutoa dhamana ili wao waweze kuingia mbinguni. Wao kwa namna yao, kwa peke yao, hawana chochote ambacho wanaweza wakakifanya zaidi ya kusubiri kutakasika huko na kuingia mbinguni. Lakini nguvu ya sala, matoleo na matendo mema yetu sisi ambao tupo safarini yaweza kuharakisha kwao kwenda mbinguni. Hawa waliokufa katika hali ya neema, watakatifu hawa hawahitaji chochote, wapo katika ukamilifu. Na hawa wameunganika na Mungu kwa namna ya pekee. Wanatutizama pia sisi tulio safarini, na wanawatizama pia roho za waamini marehemu walioko toharani katika mateso. Wao kazi yao kubwa ni kuziombea hizo roho za waamini marehemu na kutuombea sisi ambao bado tupo safarini. Hawa ndugu zetu wapendwa wetu ambao wako toharani walikufa katika hali ya neema, lakini kuna mapungufu madogo ya hapa na pale, kuna madoa ya dhambi ambayo hawawezi wakaingia mbinguni katika upungufu huo. Maana twasoma katika maandiko matakatifu kwamba Mungu ni mtakatifu na hakuna chochote ambacho sio kitakatifu kitakachoingia mbinguni. Na hivyo hawa ndugu zetu waamini, kutokana na udhaifu wetu wa kibinadamu na hapo walipopungukiwa, basi wanapitia katika nafasi hii ya utakaso ili waweze kutakasika na kwenda kuungana na Muumba wao. Kazi yetu ni kuwaombea. Kazi yetu kubwa hasa na sadaka ama kitu ambacho tunaweza tukawapatia hawa ni msaada wa sala zetu. Na kwa namna ya pekee kabisa, ibada ya misa takatifu, sadaka ya altare, hiyo ndiyo zawadi kubwa kabisa ambayo twaweza kuwapa ndugu zetu hawa tuliowapenda. Ndugu zangu, jambo hili limefanyika pia katika Agano la Kale kama tulivyosikia katika somo la kwanza. Katika kitabu cha Makabayo, Yuda huyu kiongozi wa Wayahudi alikusanya fedha kutoka kwa kila mtu na kupeleka Yerusalemu kwa ajili ya kutolea sadaka ya dhambi. Jambo hili lilifanyika akiwa na imani katika ufufuko. Na hivyo sisi pia twalifanya jambo hili tukiwa tunaamini hawa ndugu zetu waliolala katika Kristo wataingia katika uzima wa milele siku moja. Ndugu zangu, mwandishi mmoja alisema, mateso wanayopitia ndugu zetu waliopo toharani hayana tofauti na mateso wanayopitia walioko katika moto wa milele.
Na ndio maana tunaposema roho za waumini zinateseka toharani, tunapaswa kuelewa ni mateso ya namna gani wanayopitia. Tofauti yao na wale walioko motoni ni kwamba hawa wa toharani wana uhakika wa kwenda mbinguni, na kwamba mateso wanayopitia ni ya muda. Na hiyo ndiyo tofauti yao na wale walioko motoni. Kwa hivyo ndugu zangu katika Kristo, jambo hili la kutakaswa madoa yao ya dhambi sio jambo dogo. Hawajakaa mahali kwamba wanafurahia au wanasubiri tu waingie mbinguni. Roho hizi za ndugu zetu waamini marehemu zinapitia mateso makubwa. Na hivyo sisi kama wadhamini tuna wajibu huo wa kuhakikisha tunaunganika na kuwaombea, nasi tukitambua ya kwamba wao walikuwa kama sisi na leo wanahitaji msaada wa maombezi yetu. Punde si punde, sisi nasi tutakuwa kama wao, nasi pia tutahitaji msaada wa maombezi kutoka kwa wale ambao bado wamebaki katika kanisa hili la wasafiri na kutoka katika kanisa lile la washindi pamoja na malaika. Hao pia watakuwa wadhamini wetu. Lakini jambo zuri ni kwamba tutakapojitahidi kuhakikisha ndugu zetu hawa wanaingia katika uzima wa milele kwa maombezi na sala zetu, wao pia wanageuka kuwa wafadhili wetu. Basi wakishakuwa watakatifu, wanatuombea na sisi pia ambao tuko safarini tuweze nasi kufikia huko waliko. Na hapo ndipo tunapoona umoja ule wa makanisa yale, washindi wanaoteseka toharani na hawa ambao bado ni wasafiri hapa duniani. Muunganiko huo ni mkubwa, na hivyo wote tunatamani kuunganika na wale ambao tayari wapo katika kanisa la washindi mbinguni, tuweze kushiriki katika furaha hizo za milele, katika karamu ile ambayo ameiandaa Bwana, tukiimba tukiwa tumevaa mavazi meupe, huko ambako hakuna njaa, hakuna kutoka jasho, wala hakuna magonjwa, wala hakuna shida wala dhiki. Ndugu zangu, hii ni kiu yetu sisi sote. Paulo katika somo la pili anaweka wazi jambo hilo la ufufuo wa wafu. Nasi sote twaamini katika hilo, na ndio maana tumekusanyika mahali hapa kwa ajili ya ndugu zetu hawa ambao tunawaombea. Na hivyo tuendelee kuwaombea. Huo ndio mwito na ndio maana ya sisi kuwepo mahali hapa. Lakini pia upande wa pili tujiulize, twajifunza nini katika siku hii ya kuwakumbuka ndugu zetu waamini marehemu? Twajifunza nini tunapowaombea hawa ambao roho zao zinateseka toharani? Ndugu zangu katika Kristo, Mtakatifu Padri Pio alisema wito wake hapa duniani ni kuhakikisha kwamba anafanya toharani pasiwepo na roho yoyote. Na hivyo kwa Kiingereza anasema, my vocation is to empty the purgatory. Hilo hasa ndilo alilokuwa akilifanya katika safari yake ya hapa duniani, akitambua kwamba anahitaji na yeye pia siku moja kuwa na wafadhili hao wakimuombea na wakiwaombea watu wote. Na hivyo nasi pia tutamani jambo hilo la kwamba toharani pasiwepo roho hata moja pale Mungu apendapo, kwa msaada wa sala zetu, matendo yetu mema, na kwa kutimiza amri ile ya mapendo, Kumpenda Mungu na kwa kumpenda jirani. Lakini pia twatambua ya sisi pia tupo katika safari hiyo hiyo ya kuelekea uzima wa milele. Na hivyo katika Injili tuliyoisikia, Mwinjili Mathayo anaweka mbele yetu maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo anayosema, njooni kwangu ninyi nyote mliobarikiwa na Baba yangu, urithini uzima wa milele. Uzima huo umeandaliwa tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Hawa ni akina nani wanaoambiwa njooni kwangu? Wamefanya nini mpaka wanaambiwa njooni kwangu? Ndugu zangu katika Kristo, hawa ndio waliokuwa wakiwatizama wahitaji. Na Yesu anaeleza kwamba nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkaja pia kunitazama. Ndugu zangu, changamoto tunayopitia sisi katika maisha yetu ni kwamba mara nyingine mambo haya ya kutoa huduma yanakuja kwa kuchelewa. Hawa ambao wanaambiwa njooni kwangu waliyatenda kwa wakati. Nalikuwa na njaa mkanipa chakula, ilikuwa kwa wakati. Pengine sisi mtu anakuwa mgonjwa, unapigiwa simu ya kwenda kumtizama, unapigiwa simu ya kwamba hela ya matibabu imepungua, lakini unachukulia tu kirahisi, unachukulia kwa mzaha, lakini inakuja kukuingia akilini baadaye unapopigiwa simu nyingine na kuambiwa yule mpendwa wetu tuliyekuwa tunahangaika naye Mungu amempenda zaidi. Hapo ndipo unapofunguka na ndipo unapoanza kutoa hela nyingi za kununua jeneza la gharama na kusema mimi nitashughulikia mambo yote ya msiba. Kwa nini hukuliona hilo mapema? Kwa nini hukulishughulikia hilo kabla angali yu hai? Haya ndiyo ambayo Yesu anayaweka mbele yetu katika Injili, yatusaidie sisi sote tuyafanyie kazi, na mwisho wa siku tuweze kuambiwa njooni kwangu ninyi mliopendwa na Baba yangu, urithini uzima wa milele uliowekewa tayari tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Na hivyo ndugu zangu katika Kristo, niwaalike tena kwa mara ya mwisho tuendelee kuziombea roho za waamini marehemu walioko toharani. Yesu alisema, mimi ndimi ufufuo na uzima, aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Hawa ndugu zetu walimwamini Kristo enzi za uhai wao, na hivyo pia walipata heshima ya kuzikwa Kikristo. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa huruma yake awapunguzie muda huo wa kutakaswa, aziokoe roho hizo kutoka katika mateso hayo ya toharani, nao waweze kuingia katika uzima wa milele, wawe pia waombezi wetu. Nasi pia tumuombe Mungu kwa kupitia pia ibada hii ya misa takatifu tuweze kuishi amri ya mapendo kwa Mungu na kwa jirani. Na tuombe pia siku yetu itakapofika tuwe tumejiandaa, tuweze kupata kifo chema, tuweze kupata neema ya kufa katika hali ya utakaso. Tumsifu Yesu Kristo. Raha ya milele uwape e Bwana. Waumini wetu wapendwa wapumzike kwa amani.
Raha ya milele uwape e Bwana. Milele uwape e Bwana. Marehemu wote wapumzike kwa amani.